Mtazamaji, ni wakati mwingine tena kutoka CMB Bright TV katika kipindi chetu cha Jinsi na Jinsia, ambapo tunakuletea mada moto moto tofauti tofauti za kuelimisha, za kuburudisha pia. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uendelee kupata taarifa za vipindi vyetu mbalimbali vinavyokujia, uendelee kujifunza, kuburudika pamoja na kuelimika. Niko na wenzangu hapa studio ambao tutaendelea kuijadili mada hii vizuri, lakini pia tukipenda kusoma comments zako ambazo utakuwa unaziweka hapo chini kulingana na mada yetu niliyoitambulisha hapo punde. Niko na wenzangu studio, naomba wajitambulishe.
Mkolea mweusi.
Mimi naitwa Modizo.
Simba jike.
Mpenzi mtazamaji, mada yetu kama nilivyoitambulisha inasema kwa nini vitendo vya kikatili vimekuwa vingi katika jamii zetu. Tuko tunashuhudia kwenye mahusiano, mme anamuua mke wake au mpenzi anamuua mpenzi wake, familia, baba saa nyingine anaua watoto au mama anaua watoto, anamuua baba. Yaani ni nini hasa tunajaribu kuangalia ni kitu gani kinasababisha vitendo hivi vinazidi. Unakuta mtu kachomwa moto, ameuliwa, ametupwa machakani. Tunajaribu kuangalia ni kitu gani hasa kinaendelea. Ni kama shetani anatembea, ni kama roho ya ushetani imeivaa dunia, ni kama ni maigizo. Yani tunashindwa kuelewa ni kwa nini, ni nini kinaendelea kinafanya binadamu tunakuwa kama wanyama, yani tunauana sisi wenyewe, tunaumizana. Kwa hiyo nataka nielewe ni kwa nini vitendo hivi vinaendelea, kwa sababu mtu unaweza ukasikia kitendo mpaka ukasema ni mwanadamu anaweza akafanya hiki kitu. Yaani saa nyingine hauamini kama ni kweli mtu mwenye roho ya utu anaweza akafanya kitendo fulani ambacho unakisikia kwenye mitandao ya kijamii. Mada hii umeisikia na pia mpenzi mtazamaji ameisikia, naomba tuweze kuijadili. Tunataka tuelewe na tujue ni jinsi gani tutadili na hiki kitu kinachoendelea kwenye jamii. Karibu sana Modizo, nianze na wewe.
Kwanza ni mada kubwa sana, mada ambayo inaitikisa dunia, sababu tusizungumzie tu Tanzania, japo kwetu tunayaona ni matukio makubwa sana, lakini katika nchi nyingine ambazo zimeendelea haya matukio yapo, ni vile tu jinsi wenyewe wanavyoyachukulia.
Yes.
Lakini kwa kwetu labda turudi nyuma kidogo, kwa mimi ninavyofahamu source ya hili tatizo labda alikuanzia kwa mtu mmoja mmoja, labda ambaye anakwenda anashiriki kumpiga mke wake, kufanyaje.
Yes.
Huenda pia likawa linashirikisha baadhi ya marafiki wa mtu ambaye anakwenda kufanya hilo tatizo, na sio tatizo la kumpiga tu. Hapa katikati tunaona pia maamuzi yanakuwa magumu, mtu anaweza kaua mke, mtoto, na yeye mwenyewe akaenda kujiua mbali zaidi.
Sana sana.
Na hapa napata picha kwamba kuna mifumo tungeishikilia vizuri, basi huenda kuna haya matatizo tungeyapunguza au tungeyaondoa. Kwa sasa hivi kwenye shule zetu tunaona baada ya elimu ambayo ya kiserikali tunafundishwa vipindi mbalimbali vya dini. Ile inatujenga ni jinsi gani tuishi baada ya masomo na tuishi tukiwa ndani ya masomo. Sasa tunaporudi mtaani, tunapoingia kwenye majukumu na kuacha zile nafasi za Mungu na kuongozwa na ushetani, mimi naweza nikasema ni ushetani unaosababisha tunakwenda kufanya maamuzi magumu. Japo akishikwa mmoja aliyefanya hivyo, kama wako kwenye mahusiano atakwambia ni wivu tu wa mapenzi. Kama kuna familia atakwambia labda ni ushirikina. Ikaenda kwa mtu labda akachekiwa mambo yao ya kienyeji, anaambiwa mama yako mzazi anafanya hivi, anakuroga. Naye akija anashirikisha marafiki, marafiki wanamshauri kwamba hizi story ni kweli, anakuja anafanya maamuzi magumu.
Na hapo ni kuambia kidogo, kuna unavyosema kifamilia, kuna watu wanasema huyu mfano labda kamuua mke wake, amefuata roho ya mjomba wake na mjomba wake aliwahi kumuua mke wake. Yaani kama vile wanahalalisha, yani na kwa kama alichokifanya sio yeye, lakini ni kama fulani kwenye ukoo wao. Ni sahihi unadhani?
Yaani ni
Sio?
Unajua
kama urithi fulani hivi.
Yani kama amerithi, yani unafikiri ni sahihi unapokuwa unamwambia hivyo? Si maana yake hata mwingine labda akiwa na roho hiyo anaua kwa sababu anasema mjomba wangu aliwahi kuua, hata familia ilisema. Unafikiri ni jambo sahihi kumwambia kwamba huyu ni kama mjomba wake na sio kumkemea?
Mimi huwaga naamini sana kwenye uwepo wa Mungu. Naamini kwamba kuna branch za shetani ambazo zipo zinafanya kazi mpaka muda huu. Kwa kuna baadhi ya familia muongozo wao, maisha yao, Mungu hapewi nafasi.
Yeah.
Kwa hiyo chanzo mimi kwa ufupi naweza kusema ni kuto kumpa nafasi Mungu aongoze maisha yao. Kwa kama mjomba alifanya ushetani, kijana naye akaja akafanya ushetani, wanaunganisha matukio kwamba hana makosa au makosa yalianzia kwa nani? Kwa mjomba. Lakini mimi siwezi kuamini kwamba kama baba maskini mtoto naye awe maskini.
Ya, haifai huo mwendelezo.
Hapana.
Unajua nini tena hapo, naomba niseme kitu kwamba haya matendo, mfano kifamilia au kiukoo, huwaga kuna wakati mwingine tunaweza tukasema kwamba ni spiritual. Sawa? Mfano achana na mambo ya kuuana, labda kuna matendo mengine ya ndani, labda kubaka, umeona? Mimi kuna sehemu fulani nilishuhudia, yaani huyo kijana alitaka kumbaka mdogo wake, yaani ni ndugu yake. Ikaja ikasikika kwamba, yani ikasemekana kumbe historia ya hiyo familia pia kuna ndugu yao, babu yao aliwahi kufanya hicho kitendo. Maanake ni kama maanake yani ni kitu cha kawaida.
Yaani ishu za kubakana bakana kwenye hiyo familia ni kitu cha kawaida.
Maanake hata akikusikia, hiyo ni kama kawaida, yani inakuwa iko spiritual. Kwa hiyo inawezekana ikawa pia ikawa ni sababu ambazo ziko pia kiukoo, inaweza ikawa ni sababu.
Jamani, lakini misingi hata makanisani tunapokuwa tunasali tunakemea roho chafu za kiukoo zitutoke.
Sio wote waliookoka sasa dada, sio wote waliookoka.
Alafu changamoto inayokuja, yani sawa makanisani, misikitini watu wanakemea, lakini jiulize swali, hivi watu wanaoenda makanisani na misikitini ni wengi zaidi ya wanaobaki mtaani? Ni
Si
Hapana.
yani maana yake wanaobaki mtaani ni wengi zaidi ya wanaoenda
hatuwezi kukupa takwimu sahihi hizo.
Yeah.
makanisani na misikitini. Maana yake wale wanaoenda makanisani na misikitini wataomba mara kuomba, hata wakijigawa hawawezi kufanana na hawa ambao wametawaliwa na shetani. Mi nikirudi kwenye pointi ya mada, kuna vitu vikubwa ni viwili. Kitu cha kwanza, sasa hivi tunaona haya matendo yameongezeka ni kwa sababu utandawazi uko mwingi na teknoloji iko nyingi. Haya matendo hata zamani yalikuwepo, ila ilikuwa hayajulikani. Yaani yalikuwa hayajulikani, lakini sasa hivi yanajulikana kwa wakati kwa sababu ya utandawazi. Yaani leo hii limetendeka tukio Mwanza, yani hata dakika 10 20 haifiki Dar es Salaam tumelipata. Mtu kamchinja mkewe, kamchinja mwanawe, kamchinja bibi yake hivyo. Yaani dakika 0 tayari. Lakini mwanzo ilikuwa ni changamoto, yani kujua tukio limetokea wapi na ni la aina gani. Unakuta matukio mengi yalikuwa yanaishia kwenye familia familia, ukoo ukoo, na ndio maana ukasema kwamba leo naweza mtu akafanya jambo akasema hata mjomba wake alishawahi kufanya. Maana yake, lakini linalojulikana ni hili la sasa hivi kwa sababu liko kwenye hii technology, lakini lile la zamani alilofanya mjomba wake ilikuwa halijulikani kwa sababu kipindi hiko
Tena ni kuongezea hapo, unakuta mfano huu maalbino, unakuta ukoo zamani walikuwa wanawaua, si ndio? Ukizaa mtoto albino wamemuua, ilikuwa haifahamiki. Ehe, watu walikuwa wanaficha, yani kwa ngariba huko kwa kishajifungua mtoto huyu anamalizwa.
haijulikani. Yaani pale pale hata pengine hata jamii haijulikani kwamba alizaliwa mtoto wa aina gani.
Ndio wanasema mbona ukoo fulani hauna maalbino, kumbe walikuwa wanawamaliza wenyewe kwa wenyewe ili kufuta, kwamba walikuwa wanaona ni laana, kufuta ile isiendelee kwenye jamii zao. Lakini sasa hivi ikifanyika na magharibi si wamezuiwa, hawa lazima ukajifungulie kwenye mahospitali, kwa hiyo wanafahamu.
Hospitali.
Kwa hata kitu kikifanyika kama hii ya juzi iliyotokea, wamemchomoa macho yule mtu, wale watoto wale wa mapacha wamewachomoa macho, wamewatoa ngozi yule albino. Imefahamika kwa sababu walijifungulia kwenye kituo, na kuna hizi alisema mitandao ya kijamii inakuwa ni rahisi kupata taarifa.
Yaani ya ni rahisi kupata taarifa. Ukija ukiangalia hata sasa hivi mtu, ina maana hata mtoto kama akifariki, hata kama kafia hospitali ama kafia wapi, hawezi kuzikwa bila kujulikana nini kimemuua.
Yes.
Kwa hiyo nayo ni sosi ambayo mtu inafanya yani mambo yajulikane, tofauti na mara ya kwanza ilikuwa yanajificha ficha. Lakini pia kitu cha pili, kiukweli dunia iko resi sana.
Yeah.
Yaani dunia iko resi, maisha yako resi. Manake sometimes akili zinaelemewa na mzigo mkubwa sana wa resi za dunia na maisha. Kuna wakati tunafanya maamuzi bila kutafakari. Yaani tunajikuta from nowhere mtu umefanya maamuzi, na ndio maana unakuta kuna mwingine anaua kisha anajiua, kwamba aliua bila kufikiria, alafu baadaye akaja akaona sasa mimi naishije hapa, nimeshaua, sinafungwa hapa.
Kuna watu wanasema damu ya mtu haipotei bure, nasikia inarudi na labda anakuwa kama mtu amechanganyikiwa, ile damu inakuwa inarudi na zonga zonga labda.
Hiyo
Hiyo sasa inategemeana.
haijakaa sana vizuri. Kwa sababu gani?
Hatuwezi kusema kwa sababu
Inategemeana.
Na ingekuwepo hivyo maana yake wauaji wote wangekuwa wanajiua.
Na
ni nini sasa.
Ukiangalia wanaojiua ni wachache zaidi ya wasiojiua, lakini wanaua.
wangekuwa maana yake angekuwa amechanganyikiwa wote.
Maana yake ni kwamba yani kufanya maamuzi magumu huwa yana nafasi mbili.
Sehemu ya kwanza mara nyingi yanakuja pale maamuzi unapoyafanya kabla ya kutafakari. Yaani nimekuja nimekufumania bila kutafakari kwamba nini nifanye kwenye hili fumanizi. Sawa, nachukua kisu na kuchoma. Baadaye nimekuchoma kisu nimekuua. Kama akili ina load hivi sasa, yani inaanza kusoma, yani anafungu kama faili. Sinaenda jela hapa. Ah, wewe usinitanie. Ngwenje kisu. Na mimi sijatafakari kwamba nini nifanye. Aidha niende jela, maybe nitasurvive kule jela, nitafungwa, nitarudi mtaani niendelee na maisha ama nini. Sijatafakari, nikapata jibu na mimi nijiue hapo hapo. Nikajiua.
Kwa hiyo unataka kusema kukurupuka.
Yes.
Ndio maana tunasema sasa hapo ndio umesema fikiri kabla ya kutenda. Jamani, tu tunafikiria kabla ya kutenda. Nitaka niulize, unafikiri filamu, kuna mtu anakuambia mimi napenda filamu za mazombi, anakula watu na nini, mwingine anapenda action zile, mtu anachomwa kisu, tutatofautiana kwenye hizo story watu wanapenda. Unafikiri na zenyewe zinaweza zikawa vichochezi kwenye haya mambo ya kuua? Labda mtu ameangalia filamu ya kizombi, anataka naye akajaribu amuue mtu aone kama ile damu itatoka au amchome kisu naye aishi. Unafikiri vinasababisha tuishi kuwa na mazingira hayo?
Kwa mtu mzima au kwa, yani hapo kwa mtu mzima hiyo sio kweli.
Hiyo sio kweli. Kwa sababu asilimia nyingi tunaoangalia filamu ama tunaoangalia movie huwa tunajua kwamba ni maigizo.
Labda kama kwa mtoto mdogo ndo anaweza akajaribu.
Labda mtoto amekuwa anaangalia hivyo vitu, anaangalia anapenda hivyo vitu mpaka anakuwa utu uzima, haviwezi vikamuaffect.
Maana yake atakapofikia mtu mzima atajua kwamba kile nilichokiona ni maigizo, sio uhalisia.
Eh.
Na je, mitandao ya kijamii inavyokuwa inatoa mfano, imetokea hilo tukio, labda albino kachomwa, kauawa sehemu, au mwanaume kamchoma mke wake, watu wametuma kwenye mitandao, unafikiri inasaidia kuendeleza kushusha watu kufanyana hayo matendo au ndo inazidi kupandisha watu kufanyana hayo matendo?
Kwa upande wangu mimi naona haishushi wala haipunguzi, lakini inatupa taarifa kwamba sisi ambao tupo nyuma ile taarifa tuwe makini, kwa sababu matukio haya
Yapo.
Yeah.
yapo. Lakini kwenye hili kwa upande wangu mimi, ukiniambia wapi padhibitiwe kwa haya matukio, tukizungumzia sasa kwa Tanzania, kuna mikoa hapa ukiitaja tukio likitokea la mauaji watu hawashangai.
Cha kawaida na.
Yes.
Ndo watu wa mkoa ule walivyo, yani kuchomana visu, sijui ushirikina, kwao wanaona kawaida.
Yeah. Cha kawaida.
Lakini ukifuatilia kesi nyingi za mauaji haswa kwenye vituo vya polisi, utaambiwa alienda kwa mtaalamu kufuatilia jambo fulani, kaambiwa kitu fulani.
Yeah.
Serikali haiamini ushirikina lakini.
Kwa sasa hawaamini, lakini taarifa zipo na wenyewe ndio maana wanawakamata sasa hivi waganga wa kienyeji.
Kama hauna kibali kile wanakutoa
Ehe.
Yeah.
uruhusiwe.
Unaona, lakini wapo ambao wana vibali bado wanatoa wenyewe. Serikali inaita ramli chonganishi.
Yeah.
Mtu hataki kufanya kazi, anaamini kwamba nikienda kwa mtaalamu nitapata maelekezo, nitatii yale maelekezo, baada ya hapo nitakuwa tajiri.
Itakuwa tajiri.
Anakuja anaua, anafanyaje, anafanyaje, unaona?
Kwa hiyo unataka kutuambia kwamba maisha magumu pia yanasababisha huu ukatili uendelee kuwepo kwenye jamii zetu.
Yani kutaka utajiri kwa njia simple. Yani unaona kwamba mtu anakuhadisia tu, mimi nilipewa sharti dogo hivi hivi. Wapo, yani wapo.
Simbajike, unafikiri sheria ndo zinazosababisha haya mambo yaendelee, sheria ambazo haziwadhibiti watu wanaofanya matukio?
Lakini yeah.
Mfano tuliona kwenye taarifa ya habari yule mtoto alienda akamuua baba yake, akaua familia nzima ili arithi nyumba, alisema baba yao amechelewa kuwagawanyia mali yeye na wenzake, akaenda alichoma, aliua baba yake, akaua mama yake na ndugu zake ili yeye arithi zile mali. Unafikiri sheria ndo zinasababisha watu wafanye hivyo kwa sababu watu hawadhibitiwi au ni kitu gani?
Sheria kwanza, sheria si ndo inazuia mambo mabaya. Unajua tunaposema ukatili, tunajikuta tunasemea nyanja tofauti tofauti. Kuna ukatili wa kuua na kuna ukatili tu mwingine unakuta tu mtu anaamua kukufanyia ukatili, yani wa
Wa vitendo,
Kuna
vitendo.
ubakaji, ulawiti.
anakuchoma macho unakuwa kipofu, mwingine anamkata masikio. Upo ukatili wa aina hiyo na tumeona.
Yaani kuna mengine ni maisha tu ya kawaida, lakini unakuta huyu anafanyiwa ukatili, mfano mke na mme, sawa. Unakuta labda mwanaume anamng'ang'aniza labda kumwingilia kinyume na maumbile, na wakati huo labda unakuta anamnyanyasa, huo pia ni ukatili. Yaani ukienda huku pia ni ukatili. Au labda mama wa kambo anamtesa mtoto kwa sababu sio wa kwake, huo pia ni ukatili. Kwa hiyo
Sasa ndo hapo sana kuuliza sheria, unafikiri sheria Hazichukui nafasi yake, kwa nini unazidi kuwepo? Kama watu wangekuwa wanadhibitiwa, labda kama sheria ingesema ukimnyanyasa mtoto wa kambo jela miaka 20 au 30, au unaona hukumiwa kunyongwa, unafikiri sheria hazichukui nafasi yake ndio maana inazidi?
Mimi nasema sheria inachukua nafasi yake. Sema tu sasa labda jinsi ya ufuatiliaji wa ile tukio, lakini sheria inachukua nafasi yake.
Kama sheria ndio ufuatiliaji wa tukio lenyewe, maanake kama hauchukui, haufuatilii inavyotakiwa, ndio maana ukatili unaendelea. Eti Mkorea,
Yeah, umeshajibu kabisa.
Mimi
inaonekana hapa kuna kulegalega kwa sheria na utekelezaji wa sheria, si ndio?
hilo mimi na support, najaribu na mifano kama mitatu minne. Unajua sheria ilivyotengenezwa ni kitu kama kizungumkuti fulani hivi. Sheria zote karibia zote duniani, yani zinakwambia usifanye, alafu kisha ukifanya unakuta kuna kakipengele kanaweza kakakufanya upumue kwenye lile kosa. Kwa mfano unakuta mtu amebakwa, labda mzazi amelipeleka lile tukio polisi.
Mm.
Sawa, pale polisi kuna dawati la ustawi wa jamii na ndio wanaposhughulikia haya matukio sijui ya kubakwa, sijui nini, kulawitiwa, ili kwenda lirudi, sawa, pale kwenye dawati la ustawi wa jamii.
Ndio.
Ina maana ile kesi ukiipeleka polisi, ile wanaileta ustawi wa jamii, ambao pale pale polisi hilo dawati lipo.
Ndio.
Sawa, ukilipeleka pale, na maana unaweza muhusika akakamatwa, akaingizwa rumande. Sawa, kisha asilimia nyingi haya matendo waga yanafanyika kwenye familia.
Yeah.
Yaani unaweza ukakuta labda mjomba kambaka sijui nani, yani watu wanaojuana, ama ukakuta muda mwingine ni majirani ambao tayari wanajuana. Kinachokuja kufanyika sasa, watu wanakuja kuomba kwenye lile dawati kwamba hii kesi izungumziwe nyumbani. Na pale lilipopelekwa imepelekwa kisheria na ipo kwenye mikono ya sheria, lakini na wao wanalichukua, wanalikubali lirudi likazungumziwe nyumbani. Maana yake ni kwamba tayari kuna ulegaji hapa.
Yeah.
Na zipo kesi nyingi zinaenda kwenye mikono ya sheria alafu anakwambia zungumzeni nyumbani.
Mm.
Kwa nini ilikuwepo sheria? Ilikuwepo sheria kwa ajili ya kuwaadabisha waliokosa.
Yes.
Ndio.
Unaponiambia nirudi nyumbani, ningekuwa na uwezo wa mimi kulihukumu nyumbani, kwa nini nilileta kwenye mikono ya sheria?
Nadhani
Nisingelileta.
Mimi kidogo kwenye hili nataka nimpinge ndugu yangu kidogo, lakini tunapoweka sheria zinapowekwa juu yetu sisi kwamba ukiiba bwana, mahakama ya Tanzania itakuhukumu miaka 20.
Sawa.
Mwenye kutafakari na kuitazama miaka 20 huyu hawezi kuiba. Lakini yupo mtu anaichukulia miaka 20 simple tu, anaiba na haonekani, si ndio?
Sawa.
Watu wanauana, kesi zinaenda mahakamani, polisi wanakosa ushirikiano sehemu ya tukio lilipotokea lile tukio. Baadhi wanasema ni yeye, timu ya yule alofanya mauaji wanasema si yeye.
Sio yeye.
Mwisho wa siku mtu anakuwa uraiani. Kikubwa ambacho mimi nakiona, hata serikali yetu sisi inatuhimiza, na niseme awamu hizi mbili za hayati John Pombe Magufuli pamoja na rais wa sasa mama yetu Samia Suluhu Hassan, tumeona wananchi kidogo akili zimeinuka. Yaani sasa hizi ukimkuta mtu anamchapa mwanae kipigo cha kupitiliza, we raia wa kawaida, cha kwanza kabisa utakachomsaidia, tunaona matukio shule, mtu mwalimu mpaka anajiuliza nimerekodiwa muda gani?
Yeah, yes.
Kwa sababu ukimfuata atahamisha hasira za kwa mwanae, atakujibu maovu.
Mm.
Kwa cha kufanya wewe, nataka ili tukio nilipeleke kwenye jamii kupitia simu yako. Ina maana wanajua Bunju kuna mama kapiga mwanae, sawa, kumpiga mwanae sawa, kwa nini amchape kichwani?
Mm.
Unaona? Lakini sisi tunachokosa sasa, tunaishi juu tunaipa sheria, chini tupo sisi, afu baadaye mtu anakuambia nimeona ndio, lakini masuala ya kwenda polisi bwana, haya sio mazuri.
Sio.
Na tunaona watu wanahukumiwa miaka 30 kwa kubaka, kuiba. Ina maana kama familia iliyokutwa na tatizo wataamua kusimama kidete, nafasi ya kupotosha haya yanawezekana.
Sasa basi
Lakini
Mimi
narudi hapo hapo. Narudi hapo hapo. Changamoto ni nini? Mimi naiangalia sheria kwa sababu ili maisha yasonge mbele ni lazima aliyekuwepo juu awe amenyooka.
hakika.
Yaani hata kwenye familia baba kama akilegalega, hiyo familia lazima maadili yawe tofauti. Lakini baba akiwa amenyooka, hata kama mtoto angekuwa mkutuku kiasi gani mawili, anaweza akahama kabisa ili ukutuku wake akafanye huko, ama anaweza akanyooka kwa asilimia fulani kwa sababu ya ule unyookaji wa mzee ambaye ndio kichwa cha familia. Maana yake ni kwamba ni kweli Ili haki ipatikane kwenye mikono ya sheria, unatakiwa muhusika usumbuke sana. Na hapa ndio wengi muda mwingine wanaachana napo, kwa sababu muda mwingine unakuta maisha yanakupeleka resi,
Na rushwa ndani yake.
Mambo mengi.
Na mtu hali
Mambo mengi,
mambo mengi.
yakini huwezi kung'ana.
yes.
Sawa, unaamka asubuhi, kesi yako labda unajikuta kesho unatakiwa kwenda kufuatilia kesi yako, alafu unaamka asubuhi uje uelewi. Sawa, hiyo hiyo nauli ambayo unatakiwa kuifanya nauli ndio unafikiria labda uachie watoto wapate chai. Sawa, na haiko siku moja na haiko siku mbili ambao unaweza kuimaliza ile kazi, unakuta nenda rudi ziko za maana. Kwa hiyo unaamua kwamba bwana, Mungu ndo ajuae. Unamwachia Mungu kwenye jambo ambalo hakutakiwa kubaki nalo
Mi
Yaani
Mungu
nafikiri vyombo vya sheria pia vinatukosea, kwa sababu kama mi nimepeleka kesi yangu polisi, labda mwanangu katendewa au mimi nimefanyiwa, ni wajibu wao. Kuna wale wapelelezi, si ndio? Ni kazi yake yeye afisa mpelelezi afuatilie, sio tena mimi nianze kufuatilia.
Ni kazi yao.
Lakini kinachotokea mimi ndo naanza kumfuatilia yeye. Bwana, imefikia hapa, ananipigia njoo kituoni, mnaenda kituoni, haji kwenye jamii kule nilikwambia imetendeka, haji yeye mpaka mimi nimfuate aje. Unaona, nafikiri vyombo vya sheria pia vinatukosea sana.
Kuna yes, nafikiri pia mi
sana. Yani changamoto inaokuja, unajua wanaoshikilia sheria ni binadamu. Sawa. Katika hii dunia, yani binadamu sote hakuna ambaye yuko perfect. Yani binadamu sote ni wadhaifu.
Ni kweli.
Niliwahi kupata maelezo moja na polisi fulani, askari mmoja ni mkubwa tu, alizungumza kwamba yani in nature binadamu sote ni wahalifu. Sawa? Yani binadamu sote ni wahalifu. Akatolea mfano kwamba weka kitu chako chochote katika mazingira ambayo haujakilinda, hata yule ambaye sio mwizi atapita nacho. Yani akikikuta kimekaa kiko chenyewe, hamna mtu, hata simu, nenda kaache nje ya geti hapo. Alafu ingia zako ndani uje kufuata kitu urudi, kama utakikuta lazima utakuta mtu kapita nacho. Aliyechukua yule sio mwizi, ila kuna mazingira yamefanya nini, yamemrahisishia. Maana yangu ni kwamba wanaoshikilia sheria ni binadamu. Kuna wakati hawaishi kwenye misingi ya utendaji wa kazi ya sheria inavyowahitaji, bali wanaishi kwenye misingi yao ya kibinadamu na mapungufu yao. Hapa ndo kwenye tatizo hapa. Sisi tunaiangalia sheria na tunailaumu sheria kwa sababu ndio inayotuongoza, lakini wanaoisimamia sheria ni binadamu kama sisi ambao tuna mapungufu, ambao tunatenda maovu mtaani. Hapa ndo kwenye tatizo. Anayefanya upelelezi wa kesi yako ni binadamu. Sawa, kuna wakati mwingine na yeye anafikiria jinsi gani ya kupata hili na hili ili ya move on kwenye maisha yake. Akiona kuna kachansi fulani anayempeleleza bwana Modizo ana umate umate hivi. Sawa. Alafu mwenye kesi mkolea mwenzangu na mimi anakuja kwenye kesi pengine na daladala. Alafu bwana Modizo anakuja na VIT kwenye kesi. Yaani kiubinadamu kuna wakati mwingine yani huyu jamani mfuatilie. Kuna wakati anakuja moto anamfuatilia bwana Modizo, anamtishatisha, anafanya nini, anajua huyu mimi nikimtishatisha huyu atakaa, yani akili itamuingia. Na ni kweli bwana Modizo anaona hapa mimi sichomoki hapa. Anamwita mpelelezi, bwana ili jambo limekaa vibaya, mimi ni binadamu bwana kama wewe. Mimi leo nimeteleza, kesho unaweza ukateleza wewe kwenye njia yoyote ile. Hebu fanya unayoweza bwana. Mimi nitaenda kumalizana na ile familia.
Kwa hiyo tunakubali vyombo vyetu vya sheria vimetawaliwa na rushwa.
Kwenye
Hatuwezi kusema hivyo.
Modizo bado unakataa?
hili mimi nakataa kwa sababu gani?
Hapana, yani kesi ni nyingi ndio maana jamii
Naomba niseme kitu kwanza kabla ya Modizo.
Yani
Naomba niseme kwanza.
haijifunzi. Naomba
Subiri, Modizo, subiri, subiri.
alichozungumza, subiri nimalizie.
Naomba tumueleweshe kwanza. Ai, subiri.
Alichozungumza Mkolea pale kipo na kinaishi, lakini kuna baadhi ya kesi mazingira yake huwezi kuchukua rushwa.
sana, na ndio maana kesi zinaendelea.
Yaani kuna baadhi ya imagine mtu kaua sasa hivi, si ndio?
Modizo, kesi gani? Kesi gani?
Kaua familia yake yote. Au tuchukulie huyu wa Arusha ambaye amemtoboa mke wake macho, si ndio?
Ndio.
Kuna kosa ukilifanya aliwi la jamii,
Yeah.
Linakuwa
yani linakuwa wewe na jamhuri.
Yeah, sawa sawa.
sawa.
Yule kamtendea mkewe kosa, lakini kosa alilolifanya kiserikali sio kosa sahihi, yani sio kosa la kawaida.
Ni
Kwa hiyo yule
yeah.
Yeah.
hajashtakiwa kwamba ukweni wameenda kumshtaki mwanamume, hapana. Sasa yule anatakiwa aijibu jamhuri. Ilikuwaje? Ukachukua sasa, haiwezekani familia ya huku upande wa pili wa kiumeni Wakaja wakataka kupita shortcut watengeneze hili swala.
Sasa Ona
Yaani
Mimi nina kitu hapo.
hiyo kesi, ngoja nimjibu Modizo. Hiyo kesi unayosema huyo mkaka inaweza ikachukua hata miaka 7.
Lakini yuko ndani.
Wanafuatilia, yuko huko ndani tu. Wanafuatilia nini? Muwajibisheni. Kwa nini mtu asinyongwe watu wakajifunza?
Yani miongoni mwa sehemu ambayo mimi inanikera, sheria inanikera hapo. Yani miongoni mwa kitu ambacho mimi kwenye sheria hapo, yani nakerekwa kiukweli.
Kwa nini siende straight?
Nizungumze tu ukweli. Wakini mind fresh ila nakerekwa kwa sababu gani? Kuna kesi ushahidi unakuwa unalegalega, lakini kuna kesi za ushahidi ambao uko wazi.
Yeah. Ushahidi upo nje kabisa.
Upo wazi.
Yani unafanya uchunguzi wa kutafuta nini?
Kwenye hilo sasa, kwenye hilo naunga mkono, kwenye
Mfano jamani.
Miaka 7, miaka 8 mtu unafuatilia nini?
hilo
Mtu kamchoma moto.
Oya, nisikilizeni bwana.
Mnyongeni.
Nisikilizeni mimi hapa.
Pole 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 Simba jike.
Ehe.
Mimi kwanza mnaongea na mimi mwenyewe ninasoma sheria mnajua. Kwa hiyo
Kwa hiyo
Ehe.
naomba tuendeni taratibu.
Simba jike tuambie.
Alafu sasa mimi naomba niseme ukweli kuwa sheria kuna wakati haiendi sawa sawa. Mimi mwenyewe nimewahi kushuhudia.
hiyo mimi niko na wewe 100%.
Kuna binti mmoja aliwahi kufanyiwa tukio fulani na mtu fulani.
Ehe.
Siwezi tu kutaja ila naomba nitumie katika na tafsida hii hapo.
Sawa.
Aliwahi kufanyiwa hivyo vitu na mwanaume fulani na alimng'ang'aniza kimahusiano na akamtishia kwamba ukinikataa utaharibikiwa, maanake anaweza akamdhuru. Bahati mbaya yule binti akawa amepata mimba. Mimba ya kwanza yule jamaa akamtishia, akamwambia usipotoa mimi sijawa tayari kuzaa, usipotoa mimi nakuua. Kwa yule binti akaa kwenye yale mateso, yani maana yake pia ni unyanyasaji. Yuko kwenye mahusiano katika hali ya kunyanyasika, na bado pia hata alipopata ule ujauzito akaambiwa utoe.
Mhm.
Mimba ya kwanza katoa, mimba ya pili katoa, mimba ya tatu katoa. Kamwambia je, wewe janjaruka. Wewe funguka akili za yule mtu sasa ambaye ndo anamtishia, umeona?
Yaani hapo hizo mimba za nani yani? Mhm.
Sasa yule binti ikabidi afunguke awe ukweli ili jamii imsaidie. Walipoletewa ile kesi mapolisi, mahusiano ile
Hiyo ilikuwa ndoa kwanza, mahusiano tu. Huyo demu naye akili hana.
Yaani hapo ndo tunaelewa kwamba kuna ehe.
sikiliza, sikiliza.
Ndio
Nisikilizeni.
Sawa.
utu, ndio utu.
Ndo sikiliza sasa.
Ehe.
Polisi, tunaenda kwenye sheria. Polisi ile taarifa ikafika mikononi mwa sheria.
Ndio.
Umeona? Sitaki kuzungumzia ilifika katika mazingira gani, lakini ile taarifa ilifika mlangoni pa sheria.
Yeah.
Nilichokuja kusikitika ni kwamba polisi mwenyewe anatoa point, anamwambia yule dada, unajua usiendelee kukuza hii kesi kwa sababu kesi itakupotezea muda. Lakini yule dada ana ushahidi tayari wa kumdhibiti yule kaka. Kwa nini umnyamazishe? Maana yake asipate haki yake. Mimi mwenyewe nikatamani yule dada apate haki yake. Sasa yule dada akazimishwa, akaambiwa hamna, utapoteza muda. Yaani unajua ili kuna vitu utatumia muda mwingi sana, kuna process ndefu. Maana yake sisi wenyewe pia ambao tunaiongoza sheria tunasababisha watu wananchi kukosa haki zao.
Na ndo pale nilipozungumza kwamba wanaoisimamia sheria ni binadamu ambao wana mapungufu
Kwa sasa
Kwa hiyo
yao nao.
kama huwezi kusimamia sheria, kwa nini mwanasheria?
hapa tuna hapa
Ngoja nikwambie. Hii issue moja ya yule mdada anaitwa Sivani, yule wa India, ambaye familia ilikuwa inapingana penzi na kama mmesikia hiyo story, alikuwa anampenda yule kijana lakini familia yake haipendi mahusiano yao. Yule kijana wakakaa na yule kijana wakashauriana, yule mdada akawekea sumu familia, wakafa wote. Amehukumiwa kunyongwa pamoja na yule mwanaume. Sawa, wananyongwa. Lakini sisi Tanzania tukisikia hivyo, wanaenda kumnyonga. Yaani wakati yeye hapo kaua, lakini bado tunakuwa na huruma ya kumuonea muuaji asinyongwe. Lakini vingekuwa ananyongwa mtu wa kwanza tunaona, mtu wa pili, jamii inashtuka, sheria hapa zinalegalega, ndio maana matendo yanaendelea, watu hawawajibishwi.
Kwa hiyo hapa tunakubaliana kwamba sheria haina makosa. Yaani sheria iko sawa, ila wale wanaoitumikia hapo tuko pamoja.
Wanaotakiwa. Yes. Sheria imesimama kabisa mtu anyongwe, lakini mtu anakumua leo kunyongwa mpaka miaka 9 bado unamuona gari mpaka kunyongwa yupo anafanya nini?
Mi bado, lakini hata kwenye sheria yenyewe bado mi sijaielewa.
Yaani serikali tu tusaidie.
Sheria zipo zimesema wazi, kosa fulani
Unajua mi sijaielewa.
Ehe,
ananyongwa, kosa fulani miaka 30, lakini mtu yupo tu.
Ngoja. Yaani ninavyoizungumzia nayo sheria nayo inazingua zingua, inasuasua kwa sababu sehemu moja. Mfano mdogo alitoa Bwana Modizo kwamba mume kamtoboa macho mkewe. Jamhuri ndio inayosimama yani ndio anayeshitaki kwenye, yani hiyo kesi ni ya jamhuri na muhusika. Sawa. Lakini tendo husika ni muhusika ama mtuhumiwa kamtoboa macho mkewe. Unatafuta ushahidi wa nini? Unasubiria kufanya hukumu, unasubiria nini?
Kila kitu kipo.
Kila
Yaani
Na wakati kila kitu kipo
kitu kipo wazi.
unachosubiria we nini? Kama hauna uhakika kwamba huyu ndio muhusika aliyemtoboa macho mkewe, umemshikilia wa nini?
kinaonekana wazi.
Ofa, ofa, ofa! IVT Victory Company Limited tunakubusti kwa ofa isiyotoboa mfuko wako kama ifuatavyo. Tuna audio records, tunafanya audio mbalimbali. Pia tuna video production, tunafanya video zenye ubora wa kimataifa kama vile muziki, movie, kitchen party, birthday, send off, harusi na matukio mbalimbali. Pia tunafanya editing za aina zote. Tunao wataalam wenye ubobezi wa hali ya juu. IVT Victory Company Limited tunapatikana nchini Tanzania, jijini Dar es Salaam. Wasiliana nasi kupitia nambari jumlisha 255718023191 au kwa barua pepe internationalvictoryoftalent@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.